Na wafanyabiashara wengi bado wanaanzisha biashara bila kufuata taratibu zinazokubalika wakati wa kuanzisha biashara. Moja kati ya hizo taratibu ni kuhakikisha kuwa unatambua fursa ya kuanzisha biashara uliochagua. Unapoanzisha biashara ya vyombo bila kutambua fursa ya kuanzisha hiyo biashara, unakuwa umefanya kosa. Video hii inaeleza jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya vyombo. Tunakuomba uendelee kuangalia video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Kutambua fursa za kufanya biashara ya vyombo. Jambo la muhimu ni kujaribu kutambua fursa za kufanya biashara ya vyombo. Utatambua fursa za kuanzisha biashara ya vyombo kwa kutafakari ufumbuzi wa changamoto za wateja wa vyombo katika eneo ambalo umechagua kufanya biashara. Changamoto za wateja wa vyombo. Changamoto za wateja wa vyombo. Ufumbuzi wa changamoto za wateja ndio fursa ya kuanzisha biashara ya vyombo. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara ya vyombo. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Kwanza, eneo linalohusika halipati kabisa huduma ya maduka ya vyombo. Mbili, eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya vyombo. Tatu, eneo linalohusika kuna maduka ya vyombo ambayo hayana bidhaa nyingi. Nne, eneo linalohusika maduka ya vyombo yanatoa huduma ambayo sio nzuri kwa wateja. Na tano, eneo linalohusika bei za vyombo ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Sasa hebu tuangalie fursa tano za kuanzisha biashara ya vyombo. Kama unataka kuanzisha biashara ya vyombo, ni muhimu kutambua fursa tano za kuanzisha hiyo biashara ya vyombo. Namba 1, kuanzisha duka la vyombo eneo ambalo hakuna maduka ya vyombo. Iwapo eneo linalohusika hakuna kabisa huduma ya duka la vyombo kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vyombo. Anzisha duka la vyombo ambalo litakidhi matakwa ya wateja. Mbili, kuanzisha duka la vyombo kuziba uhaba wa maduka ya vyombo uliojitokeza. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa maduka ya vyombo ambayo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vyombo kuziba upungufu uliojitokeza. Tatu, kuanzisha duka lenye bidhaa nyingi za vyombo kuliko maduka ya washindani. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la maduka ya vyombo ambayo hayana bidhaa za aina nyingi, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vyombo ambalo limejaa bidhaa za aina nyingi. Nne, kuanzisha duka la vyombo lenye kuvutia wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma la maduka ya vyombo, hii ni fursa kwako kuanzisha duka la vyombo ambalo linatoa huduma nzuri kukidhi matakwa ya wateja. Tano, ni kuanzisha duka la vyombo lenye bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za vyombo ambazo ziko juu kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuweka bei ambazo ni nafuu. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini sana hivyo kusababisha biashara kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutambua fursa ya kuanzisha biashara ya vyombo.
Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.